Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Hili jambo ameliamua kwa hekima sana, au ametoa ushauri tulimalize, kitu ambacho nimekuwa nikipigania siku zote kwamba tulimalize ili swala kwa maslahi mapana ya taifa letu. Unaona, ili swala sio la kwenda nje ya nchi, CAS mahakama iliyokuwa Zurich, twende tukalumbane huko sisi wa Tanzania, timu ya Kitanzania. Nimekuwa nikipigania na namshukuru sana, atoe maelekezo, sisi tumepokea na tuko tayari siku zote kukaa na Yanga kulimaliza hili swala kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Sawa, kauli ya Mheshimiwa Rais akishasema jambo kama lile alosema jana, maana yake katika mtazamo wa wengi ni amri hiyo, tena hakuna mjadala. Kwa hiyo natumai Yanga watasikia na nyinyi wenyewe mko tayari kukaa mezani muweze kumaliza, lakini Yanga wanaweza wakasema sisi tuna masharti yetu haya na yale, mtakuwa mko tayari pia kuwasikiliza?
Sasa kama ulivyosema, ni pande mbili, masharti yao tutayasikiliza na sisi tutazungumza nao. Unajua nilishasema tangia mwanzo, kama binadamu hatuwezi kushindwana, tukubaliane. Na hapa tumeshapata mwongozo wa ofisi ya rais wetu, tutakaa tulizungumze, tulimalize kwa amani.
Neno lako kwa wanayanga, neno lako kwa uongozi wa Yanga, wanakusikiliza, unawaambia nini mapema kabisa baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais?
Mimi ninaomba tukutane tulimalize hili swala. Feisal sio adui wa Yanga wala Yasin sio adui wa Yanga. Nimesema siku zote Yanga nina wachezaji wangu pale, Mayele yupo, Mzize yupo, sasa hivi nina Juma Shabani, Soldaya Bemba. Chochote kinachotokea, sisi ni binadamu, tukae tuzungumze. Haya mambo ya kutukanana kwenye mitandao haipendezi, unaona. Kwa hiyo sisi tuko tayari, hatuna tatizo lolote na Yanga, tunapenda tukae tusikilizane na haya mambo yaishe kwa amani, na rais wetu afurahi, anatutia moyo, anatia moyo vijana. Kwa nini sisi tunawasimamia hawa vijana tusiwe kitu kimoja, tuweze kupeleka mpira wetu mbele?